Hilo bango la kwako?
Ndio mkuu wa mkoa.
Ah, karibu kaka.
Asante sana mkuu wa mkoa kuniona. Kwanza ni kuongeze kwa kazi kubwa unayoifanya, pia pole kwa safari ya kwenda kukagua miradi mbali kilomita 50 kutoka eneo hili. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi ni mlalamikaji wa muda mrefu. Sehemu nilikokwenda kutembelea kilomita karibu 50 kwenda Lokusale na kilomita 50 kutoka na Monduli juu na Moita. Mimi ndiye nilijenga shule wa kwanza kabisa, shule za kata zilivyoanza mimi ndio nilijenga hizo shule kwa kusupply material na kuzijenga kabisa. Tangu mwaka 2007 mpaka leo nadai sijalipwa hela yangu shilingi milioni 228. Mashahidi wapo wazee wale Ole Kisongo na aliyekuwa tarafa nyakati hizo alikuwa Mr. anaitwa Kiteleki, kama yuko hapo atasema, ndio nilikuwa nawafahamu na ndio alinipa hizo kazi wakati ninafanya, lakini tukaingia mkataba na ndio nilikuwa nawafahamu kama marafiki zangu huku. Kwa hiyo ilipotokea hizo shughuli wakaja wakaniomba, bwana Shende Shende tusaidie, akiwepo waziri mkuu wakati huo Edward Lowassa. Nikaombwa kabisa ile kupigiwa magoti kwamba tusaidie jambo hili, hizi shule zijengwe, maana tunahitajika watu wa Kimasai waanze kusoma, na kweli walisoma kwenye shule zangu hizo. Lakini ninachoshangaa mkuu wa mkoa, kuanzia mwaka huo mpaka leo kweli serikali na watu wameshakuwa ni wengi. Hata mheshimiwa mbunge hapo nafikiri alisoma kwenye hizo shule, lakini leo ni mbunge. Tulifanya kazi na mwenyekiti Isaac, alikuwa anajua wakati huo nafanya nateseka kwenye, kulikuwa mna njia. Leo umepita unasema njia ni mbovu. Sasa wakati ulikuwa ni msitu kabisa, ninatoa lori mjini kupeleka tofali, unatoa maji pale mjini na boza unapeleka Lokusale, unapeleka Monduli juu. Lori yangu moja iliangukia huko juu. Isaac ndio alinisaidia mashine crane zile za kunyanyua huko Ole Sokoni. Nyumba yangu imeuzwa mjini, nimefanya nini? Sina maisha. Ukandarasi mimi sipo tena, hata ukimuuliza ndugu zangu hao wanajua nilikuwa nafanya kazi ya kiwango namna gani. Mzee Ole Kisongo pale anajua. Kwa hiyo kwa kufika kwako mkoa wa Arusha, mkoa wa mkoa, nafikiri si wanyonge ambao hatuna mahali pa kupumulia ama kuongelea. Sasa jambo langu litapata utatuzi, kwa sababu hata wale ambao walikuwa na kuna wamama wa tuseme shangazi wa mbunge alikuwa ana supply chakula, na mama Sokoine alikuwa ni supplier wa chakula cha wanafunzi. Alidai naye kwa muda, lakini ameshalipwa madeni yao, alilipwa wale, mimi ila kwangu alijaangaliwa mwenyekiti, mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na mnaomba basi sauti yako hiyo.
Haya, mimi nimekuja kwa ajili ya watu kama nyinyi. Mkurugenzi, tunaomba hela zetu. Unamfahamu, unalifahamu deni na mnalipa lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mara ya kwanza kulisikia hili deni ni ile wiki ya kero pale ofisini kwako. Alifika pale ofisini pale kwako mkoani, alitoa lalamiko lake na watu wangu wakafuatilia. Hili deni hatunalo kabisa kwenye vitabu vya halmashauri. Kwa hiyo alielekezwa alete nyaraka, kwa sababu bila nyaraka huwezi ukasema deni ndio au hapana. Kwa hiyo alielekezwa alete nyaraka na mpaka sasa hatujamuona ofisini akileta nyaraka. Kwa hiyo hili deni kwa kweli pale kwenye vitabu vya halmashauri hakuna.
Kwa tangu 2007 mpaka leo hii hana nyaraka. Shule alijenga nani?
Tulimwambia alete nyaraka na
Shule zilizopo pale mlipokosa nyaraka zake, kwenye nyaraka zenu nani aliyezijenga?
ndio maana nasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, deni hili aliliibua pale kwenye ofisi yako.
Mkurugenzi, mimi niko na wewe na mimi nakuuliza swali.
Ndio mwenyekiti mkuu.
Nyinyi mmeona kwenye kumbukumbu zenu hakuna nini?
Hakuna hili deni.
Hakuna ile deni.
Ndio.
Tunakubaliana kabisa. Swali langu, hizo shule zilijengwa na nani? Na mlipopitia kwenye hizo kumbukumbu za yule aliyejenga shule, mlimlipa au alijitolea?
Labda sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa angetusaidia.
Swali langu umeelewa, lakini achana na huyu, achana naye kabisa.
Nimekuelewa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nisaidie mimi. Shule hizo inaitwa shule gani ile? Ole Sokoine. Ole Sokoine kwenye takwimu zako imejengwa na nani?
Ole Sokoine.
Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri anisaidie. Pengine anaweza
Unajua ni hivi watendaji, mtu aliyekuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kulalamika sio kichaa, ni mtu mzima na akili zake timamu. Mlipokosa nyinyi nyaraka zake, mlitakiwa muwe na nyaraka za upande wa pili kwamba tumechunguza shule ya Ole Sokoine ilijengwa mwaka 2007 au na 6, mjenzi ni Ole Sabaya au Ole Nangolo, si nani huko Maole wote wale. Huyu kwenye kitabu chetu hatumuoni popote pale. Kama ana nyaraka za uthibitisho atuletee. Ndio point ya kuomba nini? Yaani usiishie tu kwamba hatukuoni. Lazima twende one extra mile. Lazima twende tutafute taarifa zaidi. Ndio maana leo hapa ingekuwa rahisi tuseme mheshimiwa huyu fulani tulimuomba atuletee nyaraka zake akuleta, lakini kwa upande wetu shule fulani ilijengwa mwaka fulani, madarasa 6, mchango wa wananchi ulikuwa ni huu, mchango wa serikali kuu ni huu, na wa supply wote walilipwa, shule fulani ilijengwa na fulani hivi na hivi. Yeye tumemwomba nyaraka na hana. Na mimi ningesema sitaki muongo, tungemaliza hiyo biashara. Sasa hivi hapa wewe huna upande wa pili. Kwa hiyo jambo hili tangu amekuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwenye wiki ya haki mpaka dakika hii upande wako haujafanya kazi.
Ndio tulimwambia alete nyaraka kwa sababu hatukuwa na nyaraka.
Sawa mkurugenzi, mimi nachotamani jamani, naomba msinielewe watendaji. Watendaji naomba mnielewe. Hawezi mtu, ndio hii tabia ya kwamba kila mtu anaenda mahala afu hakuna majibu. Hawezi mtu kuja akalalamika alafu mkasema tumemwambia alete nyaraka hajaleta. Evidence ya shule ipo haipo? Mjenzi ni nani? Aliyejenga mlishamlipa? Na kama mlishamlipa huyu ametokea wapi? Ndio nakuja kwenye pointi ya pili sasa. Tuthibitishie wewe uhalali wako. Hasa hata mjachunguza upande wa pili, aliyejenga shule ni nani, ishalipwa haijalipwa, mmeishia tu hapo, tuletee nyaraka basi. Wasaminini basi hawa ndio waajiri wetu. Yaani mwananchi huyu ndio anayetulipa sisi. Akija na jambo lake, hebu fikiria angekuwa mjomba wako huyu. Yeye angekuwa mjomba wako au kaka yako, ndugu yako, si umeshafuatilia nyaraka zote? Haya, mwanasheria nisaidia. Dada ni mwanasheria? Haya, kachukua microphone, katusomee barua hiyo. Unajua kwenye kazi kuna kitu inaitwa kuwa proactive. Yaani usisubiri mpaka jambo liwe gumu. Sasa maana yake jambo hili asingejitokeza tena leo, tusingempa microphone, singekuwa naorodhesha tu nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani, nilienda. Kwa nini hatutaki mambo yaishe? Yaani hatutaki tufike mwisho.
Yahusu malalamiko ya muda mrefu ya malipo kwa kampuni ya God's Enterprise Company Limited dhidi ya halmashauri ya Monduli, jumla ya shilingi 227,784,127.44. Husika na somo la habari, husika na somo hapo juu. Kampuni ya God's Enterprises Company ni kampuni ya ukandarasi yenye makazi yake mkoani Arusha ambayo imeshiriki ujenzi wa shule ya sekondari ya Ole Sokoine iliyoko kata ya Monduli Juu katika wilaya ya Monduli. Mkandarasi huyo kwa muda mrefu sasa ameendelea kudai malipo ya ujenzi wa shule tajwa pasipo mafanikio, kitendo ambacho ni sahihi kwani serikali kuu ilishatoa miongozo ya jinsi ya kulipa madeni ya ukandarasi kupitia bajeti za halmashauri na hazina. Kwa nakala ya barua hii, ofisi ya mkuu wa mkoa inaagiza kuletwa taarifa ya malipo yote ya awali na mpango wa malipo ya madai yake yote kwa mujibu wa upunguzaji wa madeni kwa mkandarasi huyu. Taarifa hiyo ni malipo yamefanyika si chini ya miezi miwili kuanzia tarehe ya barua hii. Nawasilisha, imesainiwa na David Liamung, Lyamungo kwa niaba ya katibu tawala mkoa wa Arusha, na barua hii ni kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa na ni ya tarehe 7 mwezi wa 8 2020.
Ofisi ya mkuu wa mkoa nani? Usishie tu mkuu wa mkoa wa wapi? Tuko wengi.
Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha.
Kwa mkurugenzi, haya ni maagizo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya katibu tawala wa mkoa, kwenda kwenye ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Monduli kutambua na kuwapa muda wa miezi miwili muwe mmeshalipa hilo deni tangu 2020. Leo mnasema tuletee nyaraka. Kia Mungu. Maana hata hii barua hamna, si ndio? Jamani, siku ile wakati nakuja kwenye mkoa nilisema kila mtu akae kwenye kiti chake na afanye nini? Atoshe.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba nitaifuatilia, lakini binafsi sijaiona.
Wakati mnamwambia alete, sogea tu hapo.
Ndio.
Wakati mnamwambia alete nyaraka kwenye mafaili yenu hamna barua iliyotoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kutoa maelekezo 2020, hata mimi sipo. Tena mwezi wa ngapi huo? Mwezi wa 8. Hata ukuu wa mkoa nikishaacha kipindi hicho. Nilikuwa niko mtaani baada ya kukosa kula za maoni Kigamboni. Fikiria nimekaa mtaani mpaka nimerudi nimekuwa mwenezi. Sasa hivi mkuu wa mkoa wa Arusha mtu anadai tu hela yake na hajalipwa. That's not fair. Haya, sasa hivi tena unataka kulichukua. Unaenda nalo sasa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba niseme.
Hivi mimi watendaji mtanichukia bure tu jamani. Mimi nataka kila mtu aliyoko kwenye ofisi akimwona mwananchi awaze kuvaa viatu vya huyo mwananchi.
Nilikuwa naomba niseme.
Fikiria huyu mtu ameuziwa mpaka nyumba na alifanya kazi, gari lake limepinduka, amejenga shule tangu 2007, watu wamesoma. Alafu yeye haki zake, alafu anakuja mpaka anafikia hatua anasimama kwenye mkutano wa hadhara kwamba potelea mbali liwalo. Aya, mtu wako mkongwe kwenye ile halmashauri ni nani?
Mkongwe Rose Muhina,
Rose yuko wapi? Ana cheo gani pale?
afisa maendeleo ya jamii.
Ah, huyo maendeleo kweli yatakuwepo hapo? Jamii yenyewe ndio hii ina madai, eh? Alikuwa mbunge wa viti maalum. Ah, sasa huku serikalini ili malipo ni karatasi. Mimi nachoshangaa tu kwamba karatasi zako huko hazi au wewe mzee hujakata, labda utakiwa kuahidi kwamba kwenye hizi 228 mkinifanyia fanyia mimi naacha 28. Ukishalipwa labda. Anachosema kwamba inawezekana hawa watendaji wengine ili hela yako ulipwe haraka, labda inabidi useme bwana, kwenye hiyo 228 ukiniharakishia malipo yangu 28 na kuachia, inawezekana ungeshalipwa. Haya, huku wafunguke. Mkurugenzi, funguka basi.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi naomba niseme utaratibu uliokuwa unatumika kujenga hizi shule za kata, kwamba wananchi walikuwa wanapewa kazi alafu wananchi ndio wachange fedha. Kwa hiyo hapo naona kulikuwa na changamoto, kwa sababu hata sasa hivi kuna wengine bado labda pengine aseme aliingia mkataba na nani, lakini wengi, miradi mingi iliyojengwa kwenye shule za kata ni wananchi wachange ili waweze kulipwa, na kuna wengine wanadai kwa staili hiyo kwamba wananchi wachange ndio walipwe.
Sasa ngoja mkurugenzi.
Kwa hiyo sijajua mkataba. Ndio mkuu.
Mkurugenzi. Unajua kuna wakati nashindwa kusikiliza kwa sababu ni kama hata usio na shida. Usio na shida mzee. Kuna mahala mimi nashindwa kuwaelewa watendaji wetu. Umesomewa barua ya mkuu wa mkoa, tena imetoka kwenye ofisi ya mtendaji mkuu rasi, ikielekeza huyo mtu alipwe ndani ya miezi miwili.
Maana yake hao viongozi walioandika barua hawakuelewa huo utaratibu. Ndio nataka kutuambia hapa kwenye umma kwamba wao utaratibu walikuwa hawajui. Yaani ukishamwona kiongozi wako kaelekeza, maana yake kafuata taratibu zote na kajiridhisha kwamba huyo ana mkataba halali na anastahili kulipwa. Sasa ukianza kutufundisha hapa ni kama vile tu unamdharau aliyeandika barua. Haya, tusomee huo mkataba, labda mkurugenzi ataelewa. Ikazi ilivyo ngumu hivi nawazaga sasa watu wote wanaenda kwa waganga kuloga ili wapate hivi vyeo. Watu wana roho ngumu. Au inawezekana mimi naelewa tofauti ya majukumu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkataba ulisainiwa na ofisi ya mkurugenzi wakati akiwa ni Twalibu Mbasha Dedi na mwenyekiti wa kanseli na mwanasheria wa halmashauri ya Monduli wako hapo. Mimi sijasaini na wenye nani na vijiji. Huo ni mkataba wa kwanza. Na nizao ziko hapa zote.
Aya, sasa tufanye hivi mkurugenzi, tusaidie. Ukipitia nyaraka zote ukabaini huyu ni mtu halali na maelekezo ya ofisi ya mkuu wa mkoa yaliyotoka mwaka 2020 halali, hela yake inaingia lini kwenye akaunti? Msogezee microphone mkurugenzi.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba niseme ukweli, hizo fedha halmashauri haina kwa sasa.
Sasa afanyeje? Akabomoe shule
Huo ndio ukweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
au akaiuze? Ah, ndio asema hivi, haki yake afanyeje? Akabomoe shule, auze shule, azuie wanafunzi wasiende shule ili mlipe, afanyeje?
Kuna fedha ambayo tunategemea kulipwa na TANESCO.
Kwa sababu sasa hivi mnasema hiyo pesa hamna, huku watendaji wako wanaiba milioni 52 na mmewaacha wako mtaani, alafu mwananchi kama huyo aliyefanya kazi miaka yote halipwi. Yaani Watanzania ndio muone kazi nilionayo ilivyo ngumu ya kusimamia na kutetea haki za watu. Nyinyi huko waliochukua hela zenu mnawalinda, wako mtaani na hela hawajarudisha, mnaomba na muda, wanawadai hamwalipi. Swali, hela yake anaipata lini? Utakapobaini ya kwamba mkataba ni halali na maagizo ya ofisi ya rasi ya mwaka 2000.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba nisaidie kwa sababu hiyo fedha halmashauri kwa sasa haipo, ila tuna fedha ambazo tunategemea kulipwa na TANESCO walipochukua eneo letu la Manyara Ranch kule kupitisha umeme huu wa msongo mkubwa. Watakapotulipa
Wanawalipa lini?
Bado tunafuatilia, wanasema malipo yameshapelekwa hazina. Lakini
mnafuatilia kwa nani?
TANESCO makao makuu.
Hata TANESCO sina mtu mnayefuatilia.
Kwa mtendaji mkuu wa TANESCO.
Haya, mpigie simu hapa tujue lini hela inaingia. Wewe mzee wangu subiri hapo hapo. Wakati anaendelea mtu mwingine sisi tutatafuta majibu. Aya, kuna bibi hapa. Huyu hapa. Hapo hapo bibi, usiende popote. Jamani, mimi narudia tena, watendaji tuelewane.
Ngoja.
Haki za watu zipatikane kwa wakati.
Baba.
Karibu bibi.
Baba. Amjambo.
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba. Mimi na